Ndugu wa Tanzania wenzangu, tukio hili la leo ni jambo kubwa sana linaloturejesha katika mshikamano, umoja, uzalendo na utaifa wetu ambao tumeujenga kwa miongo kadhaa katika kuhakikisha kwamba wenzetu wa Afrika wanakuwa huru. Na kwa hiyo ndiyo maana nilipopata mwaliko huu sikusita kukubali, kwa kuwa natambua thamani iliyopo katika kongamano hili la leo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwakumbuka na kuwashukuru Watanzania wote waliotangulia mbele za haki na walio hai ambao wameshiriki kabisa kutoa mchango wao katika kukomboa bara letu la Afrika. Kujitoa kwao mhanga kumekuwa sababu ya Waafrika sasa kufaidi matunda ya ukombozi wa bara letu la Afrika. Na washukuru washiriki wote mliohudhuria kongamano hili. Najua kila Mtanzania angetamani kuwepo mahali hapa. Hata hivyo, itoshe kusema kwamba sisi sote tuliopo mahali hapa ni wawakilishi wa Tanzania wote waliopo maeneo mbalimbali kote nchini. Na kwa msingi huo mnapaswa kufahamu kwamba masuala yatakayoendelea katika kongamano hili yatawagusa Watanzania wote. Tunapoanza leo kufanya kongamano hili, lazima tutajikumbusha na nukuu mbalimbali za viongozi mbalimbali waliosaidia katika kuhamasisha ukombozi huo ndani ya bara la Afrika. Nukuu ya kwanza ni ya maneno ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoyatumia mara kwa mara wakati akihutubia wananchi na hasa wanachama wa TANU na Watanzania pale aliposema, hatuwezi kusema kuwa Tanzania tuko huru wakati nchi nyingine za Afrika haziko huru. Neno hili lilitumika sana na Mwalimu. Mwalimu aliyakariri mara kwa mara maneno hayo kutokana na ukweli kuwa nchi yetu ilizungukwa na mahasimu wengi walioendeleza tawala za kikoloni, lakini pia na sera za ubaguzi wa rangi, licha ya nchi yetu kuwa imepata uhuru wakati huo. Wote mnatambua nchi kama South Africa ilikumbwa na tatizo kubwa la ubaguzi wa rangi. Zimbabwe nako pia kulikuwa na tatizo kubwa la ubaguzi wa rangi, lakini Tanzania iliungana nayo mataifa hayo katika kujikomboa na kupingana na ubaguzi wa rangi kwenye mataifa yao. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ikumbukwe kwamba katika kipindi hicho Tanzania bara, ukiondoa DRC, ndio ilikuwa nchi ya kwanza kupata uhuru katika nchi zote za Afrika Mashariki, lakini pia nchi za kati na kusini mwa Afrika, na ambayo haikuwa na machafuko ya kisiasa. Kwa kuzingatia ukweli huo, Tanzania haikuwa na budi kuchangia sana katika harakati za ukombozi, hususani wa nchi zilizo kusini mwa Afrika, ikiwa ni pamoja na nchi ya Msumbiji, Angola, Namibia, Zimbabwe, Afrika Kusini, visiwa vya Komoro, namuona Mheshimiwa Balozi yuko hapa, visiwa vya Shelisheli, Sao Tome na Principe, lakini pia Guinea Bissau na Western Sahara. Kwa msingi huo, maneno hayo ya Mwalimu Nyerere yanatakiwa kuishi milele katika fikra na maono yetu sisi tuliobaki, kwani ndiyo yaliyokuwa chachu ya kujifunza namna bora kukabiliana na hali hiyo. Kwa lugha nyingine, uzoefu huo ndio ambao ulitufikisha hapa tulipo na ni msingi muhimu wa kutuongoza huko tunakoenda kwa miaka mingine 50 ijayo, kwamba Watanzania lazima tuwe na fikra za wakati wote kujikomboa katika nyanja mbalimbali. Ndugu wa Tanzania, nukuu ya pili ni maneno ya mashujaa wetu, hususani wale waliopigania vita vya Majimaji. Kwa wale mliowahi kufika mkoani Ruvuma kwenye mji wa Songea, katika mnara uliojengwa pale kumbukumbu ya vita Majimaji, pale chini utaona maneno ya mababu zetu yakisema, sisi tumemaliza zamu yetu, sasa ni zamu yenu. Nukuu hizi zinaonyesha jukumu kubwa tulioachiwa na wazee wetu ambalo bado kimtazamo unaweza kusema kwamba limeisha, kumbe limebadilisha tu sura tu, na kwa sasa tunahitaji kutimiza maono ya wazee wetu kwa kupigania au kwa kupigana vita vya ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa kisiasa na ukombozi wa kifikra. Aidha, nachopenda kusisitiza katika hili ni kuwa tutaweza.
Kuenzi na kujivunia historia yetu kwa kufanya mambo ya msingi yafuatayo. Moja, ili tuweze kuenzi na kujivunia historia yetu, tufanye kazi kwa bidii, huku tukilinda rasilimali zetu kwa uzalendo wa kutosha kabisa. Lakini mbili, tuendelee kuwa na utangamano, utaifa na uzalendo kwa kuenzi mazuri yaliyoachwa na wapigania uhuru wa nchi yetu. Kila ambacho kiliachwa na wapigania uhuru wa nchi yetu tuendelee kukienzi. Lakini tatu, tuendelee kuitangaza nchi yetu kwa mazuri yanayoendelea kufanyika ili kuwavutia watu wa mataifa mengine kuja nchini kwetu, iwe ni kwa malengo ya uwekezaji, iwe ni kwa malengo ya kuja kuungana na sisi katika maendeleo yetu. Hilo ndio jukumu letu kubwa. Wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Michezo ihakikishe inalinda na kutunza kumbukumbu zetu za wapigania uhuru popote zilipo, ikiwemo na kwenye makambi ya wapigania uhuru kama vile Dakawa, Mazimbu, Mgagao, Kongwa na kule Nachingwea. Haya ndio maeneo yalitumika sana na wapigania uhuru waliokuja hapa kupata fursa ya kujiandaa na kwenda kupambania nchi zao. Lakini pia wito kwa Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo ndio ina shule za sekondari na shule za msingi, lakini pia hata vyuo vikuu, tufanye ziara za kwenda kujifunza kwenye maeneo haya. Tumejenga utamaduni wa kwenda mbuga za wanyama pekee. Ni wakati muhimu wa kutambua kwamba tuna maeneo yenye kumbukumbu muhimu zilizokomboa taifa letu, zilizokomboa bara la Afrika. Kwa moja kati ya study tour zenu, mnapokwenda Mikumi pitia Mazimbu, mnapokwenda Bungeni pitia Dakawa, kule mbele pitia Kongwa, mnapokwenda kuona visiwa vya Kilwa Masoko, nenda Nachingwea kaone wapigania uhuru walikokaa. Haya ndio mambo muhimu ambayo sasa tunatarajia kwamba nasi wa Tanzania tutaendelea kuyaenzi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nafahamu katika kongamano hili pia kutakuwa na mijadala yenye malengo ya kuonyesha umuhimu wa historia yetu, hususan historia ya mchango wa Tanzania katika kulikomboa bara letu la Afrika. Katika mjadala yenu, hakikisha kuwa ndoto ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuona somo la historia linafundishwa katika ngazi zote za elimu inatimia. Na kwa bahati kubwa ambayo tunayo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, naye ameendelea kusisitiza ufundishaji wa somo la historia katika ngazi zote ili Watanzania waweze kuijua historia yao.